Kwa mjasiri hapa ndo umefika kwa mganga wa kanga, umefika yani mama.
Isionekane.
Sasa huyo yake imeisha. Huko London harudi ng'o. Na huyo hatawahi pata mwanamke mwingine.
Ati Mike ataipata mwanamke mwingine.
Hatawahi na hatawahi.
Oh Father Lord.
Umekuja. Umetumwa na nani hapa?
Nimetumwa na baba yangu.
Babako. Ule mzee.
Kai. Kai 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 kai. Ni kama mzee anakuanga huku. Na tu ametumwa na babake.
Ama sio ule mzee alikuja. Hii dawa unaenda ukienda kulala unapuliza, unamtaja jina lake. Wewe ni unashika. Si mayai umeiona ya choko kwanza.
Apasue mayai.
Shika. Uipasue sai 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 hapo. Songa pale kwa viatu zako na uipasue. Songa pale kwa viatu zako, angalia huko mbele. Niangalie mimi. Hakuniroka vyama. Haya, pasua. Na ukipasua mahali, itupe tu chini, upasue kitu. Pike chini. Na ukiangu kama utaipika, chanya kwa mbio. Ukipika hiyo mayai, yule mzee wa kijana mahali alipo atashtuka. Aanguke chini kabisa.
Kai Father ataanguka chini.
Wachana na mambo ya kutuma ama wakati nilikuwa nalea Mike, wakati ulizaa, unaona mtoto akiwa na miaka 5 na unakuja kusema ati ni mtoto wako. Kutoka hapo mtoto umemwendea kichini chini ukampeleka London. Kutoka umpeleke London, sasa ako Kenya anakuja kwako na sijamuona. Huyo ni mtoto wako kweli?
Mara tatu kukufikisha
Wacha mzee nikuulize swali saa hii, nikuulize swali mbele ya huyu mtoto.
nini?
Unasema ulimlea, aja kuona, amekuona akiwa mtu mkubwa.
Yes.
Wewe ni baba yake kweli?
Mara ya mwisho,
Inaonekana sio Mike wa kwanza kuzaa ukatupa, ni kazi unafanyanga.
mara ya mwisho.
Wewe ni kazi unafanyanga hiyo ya kuharibia
Sikia, sikia.
Huyo ni mtu wa
Oh, mzee, sasa hata nimekushika vizuri.
Nimfikishe mahali.
Kwa hivyo ile wakati ulimpeleka kwa uchawi, ulimrushia hizo mauchawi ndio akuwe confused. Lakini
Nilijua ako na uchawi,
na mara
ujue hivi,
ndio nilikuwa nataka kutoa.
zote anasemanga niko confused
hizo mauchawi hizo umemrushia.
Ilikuwa kutoa ile uchawi alikuwa nayo nimrudishe katikati, kwa sababu uchawi ako nazo
every time.
Oh.
sijui ni za wapi. Tafuta watoto wangu.
Si ukae na uto tuburiki moto wako uto tu.
Uto tutoto unasaa tunakaa tu bilikimo hivi za South Africa.
Hao ni watoto wangu.
South Africa ulikuwa umeenda kutafuta bibi huko.
Hao ni watoto wangu.
Karibu, asante.
Asante. Sasa nakuuliza James, nasikia unatafuta mtoto wangu. Mtoto hakujui.
Hebu nikwambie, kuna kitu kimoja kinanishangaza na Kitoo TV. Kitoo ananitafuta wote, wamekutafuta mpaka wamekupata. Bibi yangu, wametafuta watoto wangu, wametafuta nisi wangu. Sasa yao ni kunimaliza mimi kwanza. Ngoja, unajua wewe huu maneno hujui, hata hujui mahali tumeanzishana.
Sijui lakini nitajua.
Lakini sasa wewe unakubali aje kugonganishwa na mtoto wangu?
Mimi sijakubali kuunganisha. Nimeona kwa sikugombanishi. Mike ni mtoto wako.
Kugonganisha, unataka tukosane na
Ni
Wewe
Mike.
mtoto wako na njia gani?
wacha kusema ati mimi ni mtoto wako.
Wewe ni mtoto wangu.
Mimi si mtoto wako.
Hii ni kitu kila mtu anajua.
Ana nini kutoka lini?
Wewe ni nini hujui? Sasa watu wengine wanaweza kosa kujua, lakini wewe ni mtu hujui.
Uko na yake ndio ujue.
Mimi ninajua kwamba tangu tupatane na mtoto apatikane, mimi sijaitoka karibu na Mike, hata kama nilikuwa mbali kipesa, nilikuwa hapo.
Wewe inaonekana wewe ni mzee mkora. Hiyo ni kazi unaenda ukifanya, ni kazi unaenda ukifanya.
Ukora yangu ni kusupport mtoto wangu, hiyo ndio
Kukusapoti
Unamsupport unafanya nini?
ukora.
ni kunipeleka kwa wachawi.
Ni nini ambayo sijamfanyia?
Unapeleka mtoto wangu kwa wachai kwa nini?
Nilikuuliza na unajua kwamba Mike mimi nimemsupport mpaka nikamtafutia kazi.
Nauliza
Hakuna
Kuna mkora ambaye anasupport mtu
kunisupport ni kunipeleka kwa wachawi.
hiyo sio kumsupport, hiyo ni kumumaliza.
anampatia kazi. Ni kufanya nini?
Na Mike ujue hivi, huyu ni kukumaliza na kumaliza.
Kumpatia kazi ni kumaliza mtu. Hebu nikuulize,
Kwa sababu anakupeleka kwa uchawi. Kwa nini sijakulea kwa uchawi? Mimi nimekulea kwa kujua kanisa.
kuna point
Bwana anaenda kukupeleka kwa wachawi.
moja unakosa. Nimekuuliza kumpeleka London ni makosa.
Aende London, alikuwa wapi? Ulikuwa unafanya, ulikuwa wapi wakati yote?
Mimi najua tu nimekuwa nikimsupport.
Ulikuwa wapi?
Nimekuwa nikimsupport. Hata wewe, hata kama hukumwambia, mimi najua nilimsupport.
Wacha mzee kuingilia. Namwambia si angejionea na macho yake, angejionea na macho. Wacha kumwambia ulimlea.
Unajua unataka
Mtoto anajua, nyamaza mzee. Mtoto anajua ule anamlea. Akimuona hivi, mbona hapo umeshamuona Mike?
Nilimuuliza ni nini, sijawahi muona katika maisha yetu, sijawahi muona.
Umeshamuona? Na mbona saa hii anasema wewe ni baba yake?
Nikuulize. Ile account uko nayo tunaweza leta statement aone venye nilikuwa natuma pesa kwa account yako.
Ulikuwa unamtumia.
Ulikuwa unatumia mtoto
Ni gani?
Nilikuwa natuma wewe ndio support mtoto. Sasa kama ulikula huko si ni makosa.
na kusema wachana na mambo ya kutuma ama. Wakati nilikuwa nalea Mike, wakati ulizaa, unaona mtoto akiwa na miaka 5 na unakuja kusema ati ni mtoto wako. Kutoka hapo mtoto umemwendea kichini chini ukampeleka London. Kutoka umpeleke London, sasa ako Kenya anakuja kwako na sijamuona. Huyo ni mtoto wako kweli?
Mara tatu. Sikia, mara tatu sasa nikikuja kwako na niambia, oh, unajua mimi nimeolewa, sitaki mzee wangu ajue Mike ni uji wake, sijui sitaki mzee wangu sikia
Wacha mzee,
Wacha kujifanya ati kupeleka Mike hivi.
kwanza, ngoja. Mara tatu ukiniambia huu utanivunjia family, oh, usiongee na Mike sana.
mzee we nyamaza, nyamaza, nyamaza mzee. Sasa hata umekanyanga mahali ingine.
Lakini hivyo ndio umekuwa ukiniambia.
Ati unakuja unataka uliniharibia maisha ukazaa Mike. Mimi nikaolewa, mzee ukaenda kulelewa mtoto na mzee mwingine. Hata unataka kuniharibia tena mahali niko.
Sasa kama wewe mwenyewe unaniambia hutaki nikaribia mtoto, ati sijui baba mwenye amekuoa atakukasirikia,
Mimi najua baba ni yule alinilea.
Hapana.
atakutupa nje.
Mike anajua ule amemlea.
Mwenye baba mwenye amenilea ndiye baba yangu.
Wewe ulikuwa baba yake hiyo wakati, lakini sio saa hii.
Wewe unajua Mike, kuna mambo nilikwambia, kuna mengi utajua, hujajua bado, na bado utajua mengi.
Una. Mimi hata wewe huo ni baba yangu, mimi siwezi kutambua kama baba yangu.
Wewe jua kwamba nimekusupport, lakini mwenye nilikusupport kupitia kwake maybe hakukufikisha
Wacha mzee nikuulize swali saa hii, nikuulize swali mbele ya huyu mtoto.
nini?
Unasema ulimlea, aja kuona, amekuona akiwa mtu mkubwa.
Yes.
Wewe ni baba yake kweli?
Mara ya mwisho,
Inaonekana sio Mike wa kwanza kuzaa ukatupa, ni kazi unafanyanga. Wewe ni kazi unafanyanga hiyo ya kuharibia wa
sikia.
Huyo ni mtu wa
mama.
Mara ya mwisho tulikutana na Mike, ulimwambia huyu Mike, unajua huyu ni ango yako, unajua huyu ango anakuanga, hukumwambia huyu ni baba yako na unajua.
ushirikina huyo. Wewe tulipokaa na wewe London, umewahi niambia mimi ni mtoto wako?
Singemwambia juu hajakuona, singekwambia juu hujamuona.
Lakini kwa nini nikwambie na mimi nakusupport? Hii ni damu yangu, mimi niko na akili zangu za kusupport damu yangu.
Kunisupport? Kwanza wewe wacha kusema mambo ya kusapotiana hapa.
Mimi ninajua kusupport, lazima damu yangu ni support.
Kuniendea kwa wachawi ni kunisupport.
Hata kama hutaki, kwanza nitakusupport na lazima.
Wewe sasa unamtaka na nguvu na uchawi.
Sitaki support yako mimi.
Hiyo roho ya uchawi mahali unampeleka, hiyo roho na ishindwe, na hiyo roho ishindwe ya kiuchawi, na haitafaulu, haitafaulu.
Si lazima akubali. Mimi damu yangu iwezi potea nikiona.
Haitafaulu katika watoto, kwa maisha ya watoto yangu, haitafaulu hiyo mzee.
Wacha nikwambie mama.
Inaonekana ulelewe watoto wakifika pale mahali utakuwa akikusaidia.
Wewe kama hutaki
Kwanza ile pesa yote na kutumianga unapelekanga wapi?
unaona ile pesa mimi, unaona ile kwanza mimi nimekuwa nikikutumia.
Unamtumia pesa? Unatumia mkora kama huyu?
Huyu.
Sasa naweza katisha nikuwe tunatuma direct kwa Mike. Kama wewe hutaki pesa ni sawa.
Unitumia tukiwa na uhusiano gani? Mimi usiwahi nitumia hata usiwahi nitumia nduru.
Kama hutaki ni sawa pia, lakini mimi iwezi hangaika.
Mbona unasema mtoto ni wako? Mtoto hata damu yake imekukataa. Hata damu yake mzee imekukataa.
Mimi damu yetu si ya uchawi.
Imekukataa.
Iwezi nikubali sahi kwa sababu kitu ya alianza kuchanganyikiwa akiwa London.
We
Saa hii mpaka nimteremshe hivi, nimfikishe mahali.
oh mzee, sasa hata nimekushika vizuri. Kwa hivyo ile wakati ulimpeleka kwa uchawi, ulimrushia hizo mauchawi ndio akuwe confused. Lakini
Nilijua ako na uchawi,
Na mara
ujue hivi,
ndio nilikuwa nataka kutoa.
zote anasemanga niko confused
hizo mauchawi hizo umemrushia.
Ilikuwa kutoa ile uchawi alikuwa nayo nimrudishe katikati, kwa sababu uchawi ako nazo
every time.
Oh, hizo na mahali, oh, hizo uchawi ulikuwa unatafuta ya kumrudisha.
sijui ni za wapi, lazima nitafute za Afrika za kumrudisha. Za kumrudisha nyumbani, akili irudi.
Tumesema na ishindwe. Inaonekana wewe ni mzee mkora mkora mkora.
Akili irudi.
Na Mike huyu mzee ujaribu sana vile mtakuwa na huyu mzee.
Na ukumbuke
Hata
Baba akiwa ni baba yako kaambia hawezi akakufanya ile mambo amekufanya.
Mike, ukumbuke nitazidi kuwa baba yako.
Kukupeleka kwa wachawi, kufanya mambo sijui.
mimi baba natambua mwenye amenilea, mwenye amenisomesha, mwenye amekuwa na mimi.
Unaona hivi itafanana yangu.
Damu na mimi siwezi
Haiwezi fanana. Hiyo kitu
Hii ni family,
kufanana na mtu mchawi.
hakuna kitu, hakuna kitu kama onekana wewe uko wewe mzee na maneno yako.
hii ni mambo ya family. Hakuna tofauti. Tofauti ni wa mama.
Hata kama damu inafanana, mimi si kama zako za kiuchawi.
Mimi hata mimi pia sina tabia mbaya kwa sababu nimekulea.
Zile baya za kiuchawi jamlea.
Umeelewa?
Kama ni uchawi ni wa kusaidia, uchawi mwingine usifanye kazi, kwa sababu uchawi zinakuanga tofauti. Singeweza kuona Mike akirogwa na mimi ni nyamaza, lazima nikuje na za mrudisha.
Mimi ndakuuliza, thank you for coming.
No.
Sasa si
Mike.
Wote unatafutanga namba zao sanga connection
umeongeleshwa.
Mimi aje Mike.
aje mkaleta mama Mike. Hii story hatungemaliza na Mike na familia yangu.
Wacha mimi niongee na wacha niongee na mama Mike. Mike. Wewe mzee hutaki niongee?
Lakini Ufanye vizuri.
Sana kunitafuta kwa sababu hii mambo ingeporoteka, mtoto wangu angeisha kama sijui, angepotelea kama sijui. Huyu mzee sijui ametoka na wapi, sijui ametoana wapi na huyu mtoto.
Okay. Mama, ningependa kuuliza mama.
Anampeleka kwa wachawi, unasikia mtoto hata amewacha.
Okay, ningependa kuja Kenya. Saizi ni almost one month inaisha. Si ni ukweli Marcus? Si Mike one month inaisha? One month inaelekea, ndio nasema inaelekea haijaisha, inaelekea kuisha.
Ndio inaelekea kuisha.
Mike mara ngapi?
Mike tumeonana naye.
Alikuambia ni nini amekuambia? Wewe mama, ningependa
Ngoja ngoja. Ma.
To
mzee
tangu tulipatana siku moja. That time mamu akarudi akaenda job, akaenda kazi.
akaenda job.
Biashara yake huku sijui ni wapi mamu. Sasa venye mamu alienda huko, mamu hakujangi kila siku home. Sasa mimi venye alikuja, mamu tulipatana na siku moja. Tena mimi nilikuwa najificha mamu. Sikukuwa na kupandisha my mom pressure. So mambo mingi mali nimerent, sikukuwa nataka my mom ajue. Na ndio maana nilikuambia hata sister yangu sikutaka aambie mamu.
Okay, mama, ningependa test gani kama ambia watu kwa ambia watu kwa
Mike ni mtoto wake, tulisoma na yeye.
Thank you Lord, thank you Lord. Mike, umesikia?
Wakati tulikuwa tunasoma na
Mimi
Ngoja,
yeye,
si mtoto wa,
ngoja, umesikia hiyo?
nilipata mimba.
hata kama mama amekubali mimi
Wakati
Umesikia
mzee kaa
nilipata
mwenyewe,
chini.
mimba.
ngoja.
Marcus, kalisha huyu mzee chini hapa.
Unajua maybe huyu hajaelewa.
Mzee kaa chini.
Sikia, sikia.
Mzee kaa chini.
Mike hajaelewa. Hebu rudia.
si ukae,
Ngoja.
mimi si wako.
Nilipata mimba. Kutoka hapo tutoke college.
You thank you.
Mimba ilikuwa yako lakini mimi si
Hatukuona kutoka hapo kumtafuta, sijui alimtafuta, sijui sana. Pia huyu mtoto niliambia
baba yangu na hata hutakuwa baba yangu.
Hebu sikiza kidogo. Sikiza.
mtoto yake mtoto alikuwa anaona wale wengine wako na mababa, ananiuliza, nikamwambia bwana yake alikufa, ndio niondoe hiyo, ndio niondoe hiyo jamu, na nikaiondoa. Bwana huyu mzee alikuja kutafuta mtoto baadaye, nikaiona hii mambo kwa Kito TV, ndio nikataka kufuata zaidi. Kwa hivyo mzee alimpata na wakaanza mabiashara na yeye.
Mbona ile mara ya mwisho mama kidogo tu.
Sasa hapo ndio mimi nasema hakuna mahali tunaweza shikania na huyu mzee. Yosa ameniingia sana.
Lakini
Ameniharibia maisha, ameharibia mtoto maisha. Wakati mtoto ako mkubwa ndiye anakuja kumtafuta.
mbona kuna vitu unaficha?
Inaonekana huyu mzee ni mzee mkora sana, huyu
Kuficha nini?
Mbona kuna vitu usemi ukweli?
Mbona hujatokelezea kwa maisha yetu tukiwa
Kwa sababu
mzee mkora.
mdogo?
ya mwisho nikikutana na yeye
Swali, rudisha hii swali unaulizwa na mtoto. Rudisha hii swali hata wewe.
Jibu yenye Mike anauliza.
Mbona wewe umekuwa kule shida na sisi atusomeshe.
Hii swali unaulizwa na mtoto.
basi nitarudia tena, nitarudia tena.
Wewe
Nimekuwa hapo throughout, nimetumia sikia, si umeniuliza swali,
throughout wapi? Iko wapi? Iko wapi evidence?
Hajamuona, hajakuona mtoto, hajakuona mzee, wacha kuongea uongo.
umeniuliza swali, ngoja nikujibu. Nimekuwa throughout, nimetuma pesa, nimekuja mpaka nyumbani akaniambia tafadhali utaniharibia ndoa, rudi mahali umetoka, usionekane baba yao. So
Na ulikuwa wapi
So,
mimi sasa
kitambo?
mom.
Mzee wacha
najilazimisha aje? Hiyo ni vitu wewe hujui.
sisi tumekuwa, mimi ni mtu mzima, mimi si mtoto.
Mimi na mama yako tunaelewa hizi.
Eh? Kwa hiyo
Ningependa kuuliza. Okay, Mike, Alikuwa ameenda ng'ambo. Hukujua Mike ameenda.
Mimi sikujua, sikujua.
Ulijua alienda aje?
Mimi nilijua alienda kivyake.
Alikwambia aje?
Hakuniambia, hata Mike hakuniambia nani amemchukua.
Mike, mbona wewe ulificha mama?
Unajua si kila kitu ukiwa man, si kila kitu unaambia your mom. So
Nikisema hawa watu ni wa kunichezea, unaona wanafichana. Huyu anaficha huyu, huyu anaficha huyu. Huyu ameficha
huyu
Hapa
kwamba ngoja.
siwezi ficha, mimi siwezi ficha my
hapana,
Mbona
mom.
hakuna kitu ya kuficha.
mimi nikiongea mnirukia?
Huyu ni
Kitu yote
amewalea na ile mambo
Mbona
Okay, mam.
yote.
Mike amekuficha?
Hakuwa anataka kuongezea mama yake
mimi siwezi shinda
Sikia.
pressure.
Mike amekuficha danganya.
nikiambia kila mama.
Kuona hakuwa amekuona kwa nyumba, ulikuwa
Wakati
Huyu
unasaidia nini?
nilikuja ukamwambia huyu ni ango, mbona huku muelezea baadaye?
mzee anasema, huyu mzee anasema huyu mzee anasema saidia, si ndio?
Ongea tu.
Mbona wewe umewahi niambia tumeishi na wewe London.
Muuliza mzee maswali. Lakini
Umewahi niambia mimi ni baba yako.
kitu ya maana ilikuwa ni kusupport.
Mbona hujamwambia? Mbona hujamwambia?
Sasa ningekuambiaje kama mama hajakubali?
Isipokuwa ni mambo hii ya kuniendea kwa wachawi yote.
Mpaka mama mwenyewe awekufunulie.
Isipokuwa ni hapa kwa Kitoo ulikuja ukasema,
Mimi hata sikujua.
Sasa Mike, wacha nikwambie mbele ya huyu mzee.
ukaanza kusema Mike
Huyu hakuna mahali, huyu ni nasema ni mzee juu hata sema ni baba yako.
si mzee huyo, ni mchawi huyo.
Huyu mzee inaonekana mahali anataka kukurusha, anataka kukumaliza. Sasa hii ametuma uache kazi bure juu hiyo mauchawi.
Asi kwani yeye Mungu?
Nikasema vizuri,
Angekosa kukufanyia hizo mambo za uchawi. Si amesema amekuconfuse uharibike akili. Kwa hivyo uchunge sana huyu mzee, umchunge. Hata mkionana mahali ziko, ujue mzee amweza saidiana na yeye hata kidogo.
sikia. Mimi nimemwambia vizuri, haja yangu ilikuwa kumrudisha akili yake.
Hatuwezi. Mimi mamu, hata isipokuwa ni wewe, mimi sikuwa nataka stori za huyu mzee.
Job, sikia.
Mimi nilikuwa nimemalizana na yeye.
Hebu nisikize.
Walikula 1.2 zangu.
Hebu nisikize.
Sio mimi ati nimetuma, wewe ndio mlienda mkatafutana mahali mlitafutana na
Hebu nisikize.
Na ndio maana mimi mamu sikuwa nataka kukuingiza hii maneno.
yeye. Na ndio sasa mambo yote imekuja kwa mwangaza.
Na hivyo ndio nilimwambia.
Sasa kimeeleweka sasa.
Kwanza yeye akituma 1 point, sikia, akituma 1.2 million, hata hakuniambia, alitumia mtu amjui,
Sasa hii kimeeleweka vile kunaenda.
Si mtu amjui ni mtoto wake
anatumia mtu wa picha. Lakini alikuwa anatumia mtu wa picha, yeye hata hakujua.
Si unasikia? Inaonekana wewe mzee unataka kumaliza mtoto wangu na watoto ulienda kuzaa na huko.
na watoto wake.
Juu ungekuwa mzee kamili, ungekuwa mzee kamili na usiumwe ati na mzee mwingine mtoto wako aliolewa mahali.
We unaweza tumia picha pesa. Ngoja, ngoja, ngoja. Mama Mike. Mama Mike.
Si ulipata familia yako? Mbona usikae kwa familia yako?
Mimi mamu huyo hawezi kuwa baba yangu juu
Mtu swali
Mbona usikae na familia yako?
anatuma mtoto wake akuja ajifanye ati mpenzi wangu ndio
tu bado.
Ndio akukule, ndio mumalize mtoto
anikule.
Swali bado.
wangu.
Wewe ukiwa na kichwa mzuri, unaweza tumia mtu ambaye hujamuona anakutumia picha tu na hujaimpigia, hujaimuona kwa macho, alafu anakuambia hizi picha ni mimi, alafu unamtumia.
Wewe ulikuwa unataka nilale, wewe ulikuwa unataka nilale na mtoto wako ukijua mimi ni mtoto wako.
Unaona sasa ile mipango yote unaenda kupangia mtoto wangu. Ulioa ule akazaa watoto, unachukua msichana huyo wako aolewe na Mike ndio mumumalize, ukijua ni mtoto wako.
Na ukijua mimi ni mtoto na
Ulikuwa unajua ni mtoto wako, watoto waoane wenyewe wa baba mmoja.
wawane wenyewe kwa wenyewe.
Mike angeweza, Mike alikuwa na bibi anaitwa nani?
Hiyo haiwezekani. Hiyo ingewezekana, haiwezekani. Sasa hii
Brenda.
Brenda ni mtoto, ni kazini yako, ni mtoto
maneno
Mimi najua alikuwa bibi yako, mimi ninajua pia yeye kwangu ni anko, lakini alikuwa bibi yako,
wa sister yako. Si ati
huyu mzee Mike anakuchezea,
mmekuwa urafiki kwa muda mrefu.
mimi hata simuelewi.
anakuchezea. Huyu mzee ametuchezea vibaya.
Mara akatuma Brenda, Brenda ni kazini yake.
Ametuchezea vibaya.
Ni anko yake hata
Mkakuwa na urafiki bila mimi kujua, mkakuja kuniambia baadaye
Ametuchezea vibaya. Yaani wewe umeoa Brenda, ulizaa Mike ukatupa, tena unataka Brenda na huyu
Brenda mimi ni ango yake.
awane na watoto
waoane. Hiyo haiwezekani.
Mimi Brenda ni ango yangu.
mtu na dada yake.
Yeye ananiita ango, si mtoto wangu.
Haya
Na
Sikia.
anko.
Yvonne.
Yvonne ni mtoto wangu.
Na ulikuwa unamtuma nicheze ndio tubuane naye.
Ukienda London ulijua Yvonne alitokea wapi kwa story yako kwanza?
Kama mzai wewe.
We ndio uliwa connect ndio uharibu maisha ya Mike.
Brenda na Yvonne wakiongea mimi waliniuzisha.
Yaani wewe mzee hata nimeshika sasa, ulikuwa unataka tu vile uliniharibia nikiwa kutoka shule. Sasa hii nikiwa mzima mpaka naendelea nikiwa mzee. Unataka tu kutumaliza na watoto hao.
Lakini tuseme pia nilikuwa na wivu kwa sababu mbona ulinikataa pia na wewe, na mimi unajua sikufurahi.
Umeoa ndio umeoa, umeoa. Haya bwana haya umeoa, umeoa.
Sasa wivu
Ukaolewa kwingine, mbona hiyo kitu
Uko
ndio ulikuwa unataka kuniua.
ingenifurahisha?
mzee, ngoja nikuulize swali.
No, like
Mzee, ulioa, ulipata watoto.
mimi nilikuuliza ni nini
Tena unataka kuconnect msichana wako na kijana yako ule ulitupa, unataka kuwa connect wakuwe mabibi na mabwana. Sasa hapo nayo, si unaona mzee hapa unatumalizia, unataka kutumaliza kwa sisi bure.
wakati nilijaribu, unaona, sikia mimi mwenyewe, ona
Mungu tunaomba hautuwezi mzee, hautuwezi.
Hiyo ni tabia gani sasa hiyo?
kabla, sikia kwanza, kabla niende London, sikia Mike kidogo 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 tu kidogo tu, kabla niende London niliambia mama yako, tafadhali si ukuje tuishi pamoja.
Hiyo ni tabia gani James? Mimi na mtoto wako ndio ulikuwa unataka tuunganishe.
Akaniambia, oh, unajua mimi wewe unajua saa hiyo sikuwa na pesa, wewe unajua huna pesa,
Aishi na mchawi.
Wacha mzee nimuulize, wacha James nikuulize swali.
nimepata mzee mwingine ako na pesa.
Uliniwacha na mimba tukiwa college, tukapoteana hapo. Ungekuwa unataka kunioa, Mbona ungenioa nikiwa na hiyo mimba unipeleke kwa mama yako nimalize shule nikiwa kwa mama yako?
Wakati huo tuseme sikuwa na pesa wakati huo.
Alafu
Sikuwa na pesa. Wakati ninajipanga kukusaidia ndio hutaki.
unakuja wakati nimepata bwana, nitoke kwa bwana yako na wewe ulioa, niende nikae tukae tukiwa wawili kwa nyumba moja.
Kitu ulifanya ni tulitoka college sikuwa na pesa. Ukaona mzee mwingine ako na pesa. Ukaona ni vizuri niache uende kwa hali kuna pesa, mimi ningekusaidiaje?
Mimi wacha nikwambie James,
Baada ya kupata pesa nakwambia sasa niko na pesa. Wewe uliniambia nini?
Wewe umewahi lipa hata school fees
James,
Ukaniambia nini?
hata shilingi 2?
wacha maneno mengi James.
Ni nini?
Mimi wakati uliniwacha nikiwa na mimba, hiyo wakati ningefanya nini? Niko na mimba, umeenda umepotea, natafuta mtu atasaidia huyo mtoto juu ulimtupa.
Unatafuta mahali kuna pesa.
Hiyo ni kawaida yako, si ulitupa mtoto.
Na saizi anatafuta mtoto juu amesaidiwa.
Ungetaka nifanye nini sasa? Ulitupa mtoto ndio, ningefanya nini?
Siku hizi ni pesa, sio upendo sasa.
Hakuna upendo hapo. Hata ungekuwa unanipenda ungeniwacha. Hata ungeniambia kuja nikupeleke kwa mama yangu na juu sina kazi,
Mimi nilikwambia tu kuja tukae mahali kwa reno. Kuna ile rendo nilikuwa nimekuta, ananiambia oh, mimi sitaki mahali pa shida, mimi nataka pesa. Kuna watu wako na pesa kwa hii dunia.
asingepata mashida. Hapana, watu wakaangi kwa mashida.
Mimi ningefanya nini?
Siku hizi watu wakai kwa mashida. Vile tu tulipoteana, tungepoteana hivyo. Mbona una shida ukinifuatafuata na uko na familia?
Damu ni nzito
Unataka
Mbona anakufuata kiuchawi?
kuliko maji.
ukinifuatafuata eh.
Damu ni nzito kuliko maji.
Mm?
Yangu ni damu na nikwambia hata Mike nilimwambia mali damu yangu iko, lazima niifuate.
Mbona unaenda kwa Karemanzire? Kila saa uko kwa Karemanzire. Mbona hautosheki? Hautosheki na hiyo familia ulipata? Kwani hiyo sio familia?
Mimi ninatafuta watoto wangu.
Si ukae na uto tuburiki moto wako uto tu.
Uto tutoto unasaa tunakaa tu birikimo hivi to South Africa.
Hao ni watoto wangu.
South Africa ulikuwa umeenda kutafuta bibi huko.
Hao ni watoto wangu.
Si ule hao, si uachane na sisi.
Sisi hatutaki kuchanganywa na watu wa South
Pia ni mtoto wangu. Pia wewe
Sisi
Africa.
ni mtoto wangu.
tumeishi miaka 30 something.
Maisha yetu tumeshapoa, maisha yetu mzuri.
Tumeweka bila wewe miaka 30 na kitu. Sasa ndio umetuona tunafaa.
Ni venye siwezi ingilia familia ya watu saa hii, lakini kama ingekuwa
Na mbona unaingilia?
Saa hizi ndio umeona tunafaa.
Mbona unaingilia?
Mbona unaingililia?
siingilii family, naingilia mtoto.
Mtoto mgani?
Nataka mtoto. Mimi watoto wako mimi sina haja nao, lakini mtoto wangu ndio nina
Mimi si mtoto wako na
Sasa
haja naye.
mimi ni mtu mzima.
amekukataa mtoto. Amesema juu hakujui, hajakuona ukilete unga.
Anaweza kataa, lakini damu haiwezi kataa. Damu yangu na yake haiwezi kataa.
Hajakuona ukilete unga.
Hawezi niona kwa sababu pia wewe umekuwa ukimficha.
Hata si mambo ya unga, mimi mtu ana mambo ya ushirikina na mambo ya uchawi.
Mimi sikuwa namficha. Mbona ungekuja kama mwanaume useme hapana, nimekuja nimekujia watu wangu.
Umemficha all throughout.
Mbona hujafanya siku moja hivyo? Ulikuwa unajua mpaka kwetu mahali nilikuwa nimetoka. Mbona ungeanza huko?
Lakini
Hata angekuja niambie mimi ni mtoto wako, unaenda kwa uchawi kunifanyia nini?
Inaonekana haujui kimila wewe.
kusema ukweli wa mama, wacha niseme mkofani. We mwenyewe ndio unaniambia tafadhali usionekane karibu na boma yangu, utaniharibia boma. Tena unataka pia nikuje tena ya gani kama hutaki
Ungekuwa
Sikiza.
kunionekane?
unanitaka uanze huko.
Wazazi gani?
Mbona unakuja, mbona unakuja kwa ile boma nimeolewa ndio utuharibie, na nilipata mtu atanisaidia, anasomesha watoto, anasomesha watoto,
Kama hatupatani na wewe tunaenda kwa wazazi aje? Unaona? Hutaki niende kwa mahali
Mzee.
analea watoto.
Wewe huyu mzee.
Wewe hakuna mahali umeonekana.
Tito, unaenda kwa wazazi.
Hakuna mahali umeonekana siku moja hivi.
Hata sijui nini kesi hapa mna kesi ya
Mzee, mzee, sikiza.
Unashinda
Mzee wewe una
Kabla uendelee. Unaweza enda kwa wazazi na mwenyewe amekukataa.
mimi
Okay.
mamu aliolewa na akatolewa mahali.
Kwanza ndio tuende. Ngoja. Yeye
Wewe tu ongea na wazazi useme najua.
pale mbeleni.
akiniambia oh kama na mimi wacha nitafute wazee wako na pesa, mimi ningefanya
Hapo sasa. Nimeolewa, sikuolewa immediately. Wakati alinioa
Nani aoni
nikazaa, nikakaa na mtoto nyumbani. So huyo mtu tulipatana yeye baadaye kama miaka 3 hivi ndio nikaolewa. Sasa huyu alikuja mtoto wapi? Kwa hivyo mimi singekosa ati kuolewa ni mgoje juu yeye alishindwa na majukumu. Bwana sasa ndio anaanza kusema ati majukumu ataweza sasa ile wakati mtoto ako na miaka 35.
saizi hata sihitaji hata mimi.
majukumu na kujikakamua. Mimi
Sasa wacha ni
hakuna hata huyu unaweza.
mam sasa haya sasa mam, wewe unasema aje kama mama Mike?
Huwezi ongea bila kuweka mic kwa mdomo.
Mimi ile kitu mimi nasema huyu mzee James, mnasikia, si mmesikia huyu vile anaongea.
Mike, hiyo ni story ya ukweli. Hey.
Huyu mzee akwa ameamua kukaa na bibi ama nini ama nini.
Nilikuwa najikakamua lakini mwenyewe anasema sitaki.
Ni vile tu unaweza kaa na rafiki, kitu kitokee, mimba itokee, lakini ana majukumu, ana uwezo ya hizo majukumu.
Sasa
Na hakuwa ameamua bibi.
Uwezo
Alienda akaoa na huko na akasikia nimeolewa na mtu mzuri, ndiye akaanza kuchunguza kale katoto tulikuwa tumepata na yeye. Kakoaje? Ndiye akaanza maisha ya kuzunguka akitafuta huyo mtoto. Lakini huyu mzee anaonekana ni mtu ana msimamo. Juu angekuwa ako na msimamo, angeridhika na mahali alienda, na mimi wacha niridhike na mahali nilienda, na wacha kusumbua mtoto yangu akili.
aje. Aje.
Juu saa hii Mike ndio anaanza kujua saa hii ati alikuwa na baba. Na wewe ndio umeleta hizi stories zote. Mimi mwenyewe sijamwambia.
Lakini okay, Elizabeth.
Mam, tunaweza fanya hivi.
Sijamwambia yoyote.
Lakini venye unasema Mimi nauliza, umesema vizuri. Mimi ni huyu Mike ni mtoto wako ama ni wetu? Unajua umeshinda kusema mtoto wangu.
Huyu mtoto Mike ni mtoto wangu.
Mimi ni mtu mzima, naweza choose ule atakuwa baba yangu.
Wetu.
Bas sasa hapo.
Mike ni mtoto wetu.
Kwa hivyo wacha kushinda ukinilazimisha ati mimi ni mtoto wako. Mimi ni mtu mzima, si mtoto.
Tuendelee.
I can choose who can be my father.
Wewe ukaa ukijua damu ndio ina choose.
Ah ah.
Damu ndio ina choose.
Mimi niko na akili zangu, si damu.
Okay, tufanye hivi.
Damu ndio ina choose. Inaweza kuwa adopted damu ni ile.
Kitu yenye mimi nataka kuona, my people, I think
Hakuwa adopted.
Lakini
nielewa kwa hii. Mimi nataka tufanye like, mimi naomba kama inawezekana. Unajua mimi nimeona difference inaanzia kwa parents. Umenielewa Mike? Mama ashasema Mike ni babako. On that one we don't hatuwezi.
Awe ni
very clear.
So usikize mzee wacha.
Lakini hiyo ni very
Wacha niongee nimalize mzee. Wacha kukua proud.
hiyo tu peke yake hata inatosha.
Wacha kuwa proud.
nikuulize kitu. Huyo mzee atalazimisha.
Hii mambo mengi
Haiwezi kulazimisha. Ndio
ushakuwa
Mimi ni mtu mzima.
nimesema mimi naona
mtoto, ushakuwa mtoto,
Mama,
lakini ushakuwa mtoto
mimi ni mtu mzima.
Mike, Mike.
wangu, si ati unalazimishwa, ni automatic.
Mimi najua uzuri na ubaya. Na siwezi kuwa mtoto wako.
Unaelewa? We unaelewa? Sasa anasema namlazimisha aje na already ni mtoto wangu.
Mimi si mtoto wako.
Ule baba
Una
zaa akose kulea, huyo sio baba. Ule amelea, huyo ndio baba.
Ule mzee akinilea kutoka miaka hiyo yote, wewe ulikuwa wapi?
Na sasa iko wewe mzee, enda uridhike na familia yako, wachana na familia yangu, ji mimi sikutafuti.
Yeah.
Hakuna siku nimesaa kutafuta tusaidie Mike, hapana.
Elizabeth, wachana na Mike.
Lakini wewe unataka kutafuta mtoto na huko nyuma, na huko nyuma, hautaki nijue, unamwambia mama yako achana, ako na alikataa nikae na wewe,
Wachana na
Mimi mwenye amenilea hizo miaka zote.
unampeleka hivi, unampeleka hivi. Lakini hizo vitu zote saa hii simeonekana kwa mwangaza.
Anajua kitambulisho yangu inaitangwa.
Unajua naitwa nani?
damu ndio kitambulisho.
Hakuna.
Nataka hivi nimetaka muongee alafu mimi ni okay, iko hivi mzee na mam na Mike.
Anajua hata baadhi imeandikwa nini.
Mimi naona differences inaanzia kwa nani? Na kama mama sema kitu mimi nataka, mimi sitaki tukue na ile disrespect between mzee, mama na wewe. Mike can we give the parents time waongeleshane wakisoti mambo yao ndo wakuje tuone uamuzi uko namna gani. Mzee kaa chini tafadhali.
Ebu nisalimie.
Wacha
Huyu mzee ni mkora.
Siwezi
Huyu
ni
Unajua
mzee ni
kusalimia mzee.
sawa.
mkora.
huyu haelewi hizi vitu.
Ni sawa.
Anafurahia mahali pataharibika.
Hizi vitu lazima
Sikiza Mike,
Hapo ndipo mzee anaangukia.
hizi ni vitu za kuelezwa.
nisikize Mike, usisikize wakati
Nyinyi hakuna mahali tutasikilizana na yeye.
Eh?
wazazi wanaongea, wacha wao wamalizane.
Ni sawa, mimi sina shida.
Wakimalizana Mike, wakimalizana mama akuje na uamuzi.
Lakini wasikizane yao, lakini mimi hata
Ama my people, mama anakuja na uamuzi. Si mzee.
akikuja na mimi mam, ujue mimi si mtoto wake.
Ni sawa.
Mama akuje na uamuzi. After mama umekuja na uamuzi,
Hakuna mahali mtashikana, hakuna mahali
Ajue hivyo tu.
mimi
hiyo shule hii.
Hata msikizane kwanza mimi siwezi.
Hata nyinyi
Mimi hata siwezi sema kitu nitanyamaza.
Mike ameenda na anaita mzee kama mchawi.
Alianza kuniita katapeli, sijui kakoniman,
kamzee katapeli, Nikanakaa kakoni hata ni ukweli hapo.
saa hii ni kamchawi.
Haya, sawa. Sasa wacha niwaambie tu my people. Hao watu waongeleshane. After tujue ukweli iko wapi juu wakiwa wawili